Hapa tumefanya kazi zetu za kawaida, tukaona tuje tutembelee hiki kiwanja ambacho kina square mita 3,000 hivi kwa ajili ya kujenga ofisi ya kisasa kwa kanda ya Ziwa. Itashika mikoa yote ya Ziwa hapa, ndio kitakuwa kitovu chake. Lengo ni nini? Lengo ni kukusanya takwimu bora kwa kutumia njia za teknolojia, kuweka mifumo ya kisasa katika jengo hili. Na jengo hili ni kupitia mpango kabambe wa kitaifa wa kuimarisha na kuboresha takwimu hapa nchini. Tunatekeleza awamu ya pili chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli bila kuficha, bila kumumunya, maendeleo ya takwimu hapa nchini ni makubwa sana kwa dhamira yake ya dhati kutoka moyoni mwake, kwa sababu serikali yake anapaka kutumia data hizi, lengo likiwa moja tu, kuboresha zaidi. Na ofisi hizi tuwe na kitovu hapa, tufanye uchambuzi hapa hapa, tufanye kila kitu hapa. Ikija makao makuu Dodoma, basi inakuwa ni vitu vidogo vidogo.
Kwa msaada wa Benki ya Dunia tumeweza kupata mkopo nafuu ambao unaweza kujenga ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kanda ya Ziwa mkoani Simiyu, ili katika kuongeza ufanisi na utekelezaji wa shughuli za serikali zisiweze kuwa sehemu moja. Na sababu kubwa ni mkopo huu nafuu una target hasa kuimarisha ukusanyaji na utumiaji mfumo mzima wa takwimu nchini, na katika mpango huo tunategemea kujenga ofisi mikoa mitatu hapa Simiyu, tutajenga ofisi nyingine Lindi, lakini pia tutajenga ofisi nyingine Pemba. Ni mpango ambao uko kwa Tanzania nzima. Sasa zaidi ya hapo kwamba tunaendelea kushukuru serikali kwa kuendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na hii hapa ni mfano tu wa kuona kwamba tunawezaje kuimarisha utendaji kazi wa wafanyakazi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa takwimu rasmi ambazo zina kiwango cha hali ya juu. Huwezi kutoa takwimu zenye kiwango cha hali ya juu kama vifaa na mandhari ambayo yanatumika kutekeleza au kutoa takwimu hizo hauko vizuri. Kwa hiyo dunia ya leo ni dunia ya kisayansi na teknolojia. Tunategemea kabisa ofisi hizi zitakuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kutoa taarifa kwa wakati na ukusanyaji katika kila maeneo, hasa katika kanda husika.
Sasa hapo ni kuisogeza ofisi ya takwimu kwa watu, na kuna wataalamu wengi wanaotaka kutumia takwimu hizo. Badala ya kupanda ndege kwenda Dar es Salaam, wanaweza kuwa na ofisi yake active hapa hapa. Kwa hiyo utakuta kwamba, na ni lengo la nchi zote zilizoendelea kutumia takwimu kwa maendeleo yao. Sio mradi tu unabuni asubuhi unaamka, hapana. Unaliangalia kwa takwimu miaka mingi ijayo kwamba jambo hili tukilifanya litakuwa na manufaa gani kwa miaka mingine ijayo. Kwa hiyo ofisi hii inajiimarisha sasa kuwa katika mahali mbalimbali, na hata hawa ni Benki ya Dunia, kwa hiyo wanatambua umuhimu huo na wanataka kutusaidia sisi pia tuwe sawa sawa katika dunia ambayo inaendelea kwa mtindo huu wa kutumia takwimu vizuri na kwa maendeleo ya watu na maendeleo ya nchi na maendeleo ya dunia nzima. Kwa hiyo sisi tunapongeza kabisa uamuzi huu wa kujenga ofisi hapa kwa ajili ya maendeleo ya watu mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kuna watu wengi, kuna mambo mengi yanayotokea, tuko jirani na nchi mbalimbali. Kwa hiyo hizi takwimu zetu zitakuwa zimetusaidia sana.
Sasa jengo kama hili ambalo linajengwa hapa Simiyu vile vile litajengwa mkoa wa Kusini Pemba. Nako vile kama tunajua Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masuala ya sensa ni masuala ya muungano, matokeo ya sensa ni matokeo ya muungano, lakini ni matokeo ambayo yanahusu katika maendeleo ya watu wote. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba kama ilivyo hapa Simiyu, wananchi wa Pemba huduma hii ya takwimu itakuwa imesogezwa karibu nao kwa lengo la kuimarisha maendeleo ya uchumi na maendeleo ya kijamii na kuimarisha maendeleo ya kibiashara, kilimo na mambo mengine. Kwa hivyo taarifa ambazo zitapatikana hapa katika mazingira ya kisasa, majengo ya kisasa, katika mji wa kisasa hapa Lindi na kule Kusini Pemba kutasaidia sana kuimarisha matumizi ya takwimu, lakini zaidi kuimarisha matokeo yanayotokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Asante.